Siku ile Taifa Stars wapo angani na bendera yao, wanakwenda Lagos, Nigeria. Wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kwa mara ya kwanza katika mashindano ya mataifa huru Afrika. Wanaiwaza safari ngumu waliopita hadi kufika hapa. Wao kama mataifa mengine walilazimika kucheza raundi mbili za mtoano ili kupata tiketi ya kufuzu. Ni Nigeria na Ghana pekee waliofuzu bila kucheza mechi za mtoano. Nigeria walikuwa wenyeji, Ghana wao walikuwa mabingwa watetezi. Stars walikumbuka kazi kubwa ya kupindua meza walioifanya Dar es Salaam dhidi ya Mauritius. Mechi ya kwanza pale Mauritius tulipigwa 3-2, mechi ya marudiano tukawaua 4-0. Raundi ya pili Tanzania ilipangwa na KK 11, wajukuu wa Kenneth Kaunda, timu ya taifa ya Zambia. Mechi ya tarehe 11 Agasti 1979 ndani ya dimba la taifa kwa sasa Uhuru, Zambia wanakufa 1-0, ila wanaondoka na furaha moyoni mwao, wanajisemea hawa wakija nyumbani lazima walie. Siku ile ya Agasti 26, 1979 Stars wanaingia uwanjani pale Ndola, Zambia. Uwanja mzima unawashangilia KK11 akiongoza amri jeshi mkuu wao Kenneth Kaunda. Rais Kaunda amewapa vijana wake ahadi ya gari na nyumba kama wataiondoa Tanzania. Ifikirie zawadi ya gari 1979 ilikuwa vipi? Huku nyuma Taifa Stars hawakuahidiwa chochote, ila walifunga kamba zao za viatu na kuingia uwanjani na neno moja tu, tunaondoka na hawa leo. Laiti kama Mungu angerudisha wakati nyuma na sisi kizazi cha Instagram tuwaone wazee wetu wale. Laiti kama tungeziona nafsi zile zilizochezea mpira mahaba na sio pesa. Kuanzia kwa Juma Pondamali Mensa, Leonard Taso na Mohamed Kajole mpaka kwa Leodegar Tenga, Jela Mtagwa na Juma Makumbi General. Laiti kama na sisi tungewaona kina Omri Hussein Kigan, Hussein Ngulungu, Peter Tino, Mohamed Salim na Thuweni Ali. Laiti kama kikosi cha Stars jioni ile pale Ndola, Juma Pondamali katika milingoti, Leonard Taso, Mohamed Kajole, Leodegar Tenga, Jela Mtagwa, Juma Makumbi General, Omar Hussein Kigan, Hussein Ngulungu, Peter Tino, Mohamed Salim na Thuweni Ali. Kwa maelezo ya Peter Tino, mkatanyavu wa zamani wa African Sport ya Tanga, Pan Africans, Kelitex ya Arusha na timu ya wananchi Yanga, anasema Stars walikimbizwa mno siku ile, ila Zambia waliukoma ukuta mgumu wa Taifa Stars ulioundwa na wanaume watano. Waliikoma mikono miwili ya Juma Pondamali. Wakati mchezo unakaribia kwenda mapumziko, Zambia walipata bao kupitia kwa Alex Chola, binadamu mmoja kutoka mabingwa wa Afrika Mufulira Wanderers. Zambia wakanyanyuka wakijua kazi imekwisha, sasa bado bao moja, wapange zao safari ya kwenda Lagos. Waliporudi kipindi cha pili, Peter Tino aliwaita wenzake kati, akawaambia rudini wote nyuma, wazuieni wasifunge, mkipata mpira nipigieni mimi. Ule ulikuwa ushujaa zaidi ya kwenda Zanzibar kwa bajaji. Ndipo hapo Zambia wakiamini ni swala la muda tu kabla ya kufunga bao la pili. Peter Tino mwenyewe anasimulia yaliyotokea kwenye dakika ya 88. Baada ya kona kupigwa, kipa wetu Pondamali alipiga ngumi mpira ule na kumfikia kiungo Hussein Ngulungu, ambaye naye baada ya kuumiliki alipiga pasi ndefu kwangu, ambapo wakati huo nilikuwa nimebaki na mabeki wawili tu. Nilipokuwa na kokota mpira, mabeki hao wawili wakawa wanarudi nyuma, na ndipo nilipompiga chenga beki mmoja na kubaki na mmoja ambaye nilimzidi mbio, na nilipofika kama mita 18 toka golini niliachia shuti kali lililomshinda kipa Efford Chabala na mpira kutinga wavuni. Kwa dakika mbili zilizosalia, Stars wasingekubali kuruhusu mabao mawili. Ndipo hapo wa Zambia wakachana bendera zao. Kenneth Kaunda akamwaga machozi akikumbuka kazi alizoziacha Ikulu kuja kuwaona watoto wake wakienda AFCON. Moses Simwala alilala chini, haamini wamepoteza magari. Hivyo ndivyo tulivyofuzu AFCON 1979. Picha hizi ni wakati wanarejea nyumbani baada ya kuiondoa Zambia ile KK11.